Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kujiunga nasi. Iwapo unajiunga nasi sasa, hizi ni taarifa za KTN Leo, na wale ambao tumekuwa nanyi tangia mwanzo, basi tuendelee na awamu ya pili ya taarifa zetu. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Sandra Rhodes. Katika makala yetu ya Ridhaa ya Bunge, mwanahabari wetu Jeff Kirui anaangazia mswada ambao uliwasilishwa bungeni na mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu. Mswada huo unanuia kubadilisha sheria ya ugavi wa pesa za hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge, yaani CDF, ili maeneo bunge ambayo yanashuhudia umaskini zaidi yatengewe pesa zaidi, kinyume na ilivyo sasa kwamba maeneo yote yanapewa kiwango sawa cha fedha.
Hazina ya ustawi wa maeneo bunge yaani CDF ilipobuniwa mwaka 2003, azma kuu ilikuwa kuleta usawa wa kimaendeleo katika maeneo bunge yote 210. Lakini baada ya katiba ya mwaka 2010 yakaongezeka hadi maeneo bunge 290. Mfumo wa kugawa pesa za CDF ukawa kupeana pesa kulingana na hali ya maeneo bunge, maeneo yenye umaskini yakipokea kiwango kikubwa cha fedha. Hata hivyo, mfumo huu ulibadilishwa mwaka 2016 ili maeneo bunge yote yapokee kiwango sawa. Na sasa mbunge wa Tongaren Eseli Simiyu amewasilisha mswada bungeni unaonuia kubadilisha mfumo wa kugawa pesa za CDF kutoka ilivyo sasa kwamba maeneo yote yapate kiwango sawa hadi mfumo wa zamani ya kugawa fedha kwa mujibu wa hali ya maeneo na umaskini wa maeneo bunge.
We came in with the 2010 Constitution, which is very clear on public finance management. It says there should be equitable share of national revenue. But unfortunately, along the way, the CDF Act was amended in the last parliament to change it to equal share, which therefore makes it unconstitutional because that's not an equitable share. And secondly, we've realized that some constituencies are actually straining to meet the needs of the people.
Wakati sheria kuhusu hazina ya ustawi CDF ilipobadilishwa, matumizi ya pesa hizo pia ziliwekewa masharti na zinafaa kutumika tu kwa masuala ya elimu kama vile ujenzi wa madarasa na kusaidia wanafunzi wasiojiweza kulipa karo na masuala ya usalama.
Some constituencies have well over 100 primary schools, well over 50 secondary schools, while other constituencies have less. When you combine primary plus secondary, they don't even get to 100. Yet you are getting the same equal amount of share of CDF. Yet that money mainly goes to developing schools and things like those.
We want to talk of the mouths who are depending on that money from the national government. Even in terms of a school, I have a school, actually all my schools, there is no school which has less than 1,500 pupils. A school has 2,500. Therefore, you need more classes and furnitures that you must provide for sitting.
Eseli Simiyu kwenye mswada wake anapendekeza kuwa asilimia 75 ya pesa za CDF zigawanywe kwa kiwango sawa na asilimia 25 inayosalia igawanywe kulingana na hali kimaendeleo ya maeneo bunge. Hili kumaanisha kuwa maeneo bunge yenye viwango vya juu vya umaskini vitapokea pesa nyingi kuliko yale yamejikimu.
When we came to parliament, that's what the criteria they were using before. When a constituency in Mandera was getting 200 million, I was getting 66 million. Whereas if you check the needs here, people, they presume so much. I have a big slum area. The needs of even classrooms, toilets for these people to use is big.
Mwaka wa fedha wa mwaka 2018 mwaka 2019, kila eneo bunge lilipokea takriban shilingi milioni 109 ya maendeleo ya maeneo bunge yaani CDF. Jumla ya shilingi bilioni 31.6 zilitengwa kwa bajeti kwa minajili ya CDF. Mswada wa Simiyu ukipitishwa utamaanisha kuwa maeneo bunge yote 290 yatagawa shilingi bilioni 23.7, kumaanisha kila eneo bunge litapokea kiwango sawa ya shilingi milioni 81.7, kisha asilimia 25 inayosalia ya shilingi bilioni 7.9 zitagawanywa kulingana na hali ya maendeleo na umaskini wa maeneo bunge.
It should be an equitable share, not equal, because that hurts large sections of this country when you go to equal share.
So if they distribute Let's say a portion like 60% on the basis of population per constituency, that's okay. Then the remaining balance, they distribute according to poverty index. That will have balanced development in this country and it will be fair for everyone. And that's what we think the county governments will also do, because there are wards which are more richer than the others.
Lakini mswada huo unazua msukosuko bungeni. Tayari baadhi ya wabunge wakitaka mfumo usalie ulivyo sasa na wengine wakiafiki kuunga mkono mswada huo.
I'm very, very comfortable at the moment. I know that I could be the beneficiary, but I know that bill, it was fought. Even the discussion, if you walk around the corridors of Parliament, you'll hear they'll oppose that bill.
Let's give the ones who are suffering more resources to uplift them to the standard where these others are. You cannot tell me somebody living in a slum. We are discussing on adding them more money to uplift their living standard. Do you want to tell us, no, let's just share equally, because the person living in Runda and the person living in Kibera are all equal? No. Let MPs reason properly and know that these resources are supposed to serve a common mwananchi.
Mswada huo tayari umechapishwa na utawasilishwa bungeni pindi tu wabunge watakaporejea kutoka likizo yao.